Unajua gari watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi ngoja niwape elimu ya gari. Gari inauzwa kutokana na kiwango chenyewe, hasa ikiwa used Tanzania. Lakini pia gari inauzwa kwa kiwango chenyewe hata ikiwa used Japan. Umenielewa? Mfano unaweza ukanunua Audi ya 2015, lakini ukanunua Audi moja milioni 30, ukanunua Audi nyingine milioni 50. Umenielewa? Kwa hiyo ubora wa gari, grade inauzwa kutokana na grade. Si umenielewa hapo? Kwa hiyo unaweza ukawa na Audi moja, mwenzako kanunua milioni 50, lakini wewe kwako umenunua milioni 30 tu. Kwa hiyo inatokana na mileage, imetembea vipi ile gari, lakini pia sio tu gari, yani muonekano mzima ule gari, ubora wake. Umenielewa sijui hapo? Eh.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tukiangalia ile Audi ya Ndaro Q5 S line kabisa. Kweli milioni 55?
Inawezekana kwa sababu na bahati nzuri nilimpigia simu na akanihakikishia kabisa gari yake ni grade 4, amenunua ina mileage kilomita amesema ina 38,000 36,000.
Okay.
Kwa hiyo ile gari lazima ifike hiyo bei. Ukikusanya hela ya manunuzi ya Japani, ukikusanya ushuru wa serikali, ukikusanya wafeji, ukikusanya na kila kitu, inafika kabisa hiyo bei, yani bila mashaka kabisa.
Unahisi Tambu ni kitu gani ambacho watu walijichanganya baada ya kumuona bingwa magari used kuposti gari kama Ndaro, lakini bei ikawa tofauti sana? Unahisi watu wamejichanganya ni kitu gani?
Sasa hapo ndo kitu nimekwambia, grade ya gari. Tunarudi pale kwenye quality wa ile gari yenyewe. Si umenielewa? Nilikwambia unaweza ukanunua Mercedes Benz kama hii mbili, moja ukanunua milioni 70, moja ukanunua milioni 50. Umeelewa? Kwa quality imetembea kilomita ngapi huko Japani, ya mwaka gani? Umeelewa? Umeelewa? Lakini kwa Yandalo mimi kanipigia simu kaniambia, Tambu, gari yangu mimi nimenunua grade 4, nimenunua gari ya kilomita 30,000 na kadhaa, kanitumia kila kitu. Kwa hiyo nikajiaminisha kabisa kabisa bila mashaka. Kweli ina deserve kwa milioni 50 na ngapi alisema?
55.
Ah, hamsini.